Ongeza serikali ambayo inaongozwa na Mama Samia, mama wa Jamhuri ya Muungano wetu wa Tanzania, rais wetu mpendwa, ambaye anaendelea na baraza la mawaziri, anaendelea na wakuu wa mikoa mpaka wakuu wa wilaya, wametustiri vizuri sana. Mambo yanakwenda vizuri bila uonelevu wowote. Tunaendelea kuhimizwa, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, kila mmoja akae namna gani tunaiandaa serikali ili tuendelee kuishi vizuri. Tuendelee kujenga nyumba zetu vizuri kwa utulivu bila karaha, ili tuendelee kuishi vizuri, tujenge shule zetu vizuri, tusome kwa amani. Mwenye kuandaa jambo lake vizuri aishi kwa amani. Amani hii tunaitengeneza sisi kupitia uchaguzi wa serikali za mitaa ambao uko mbele yetu. Niwaombe sana muelewe namna gani tunaenda katika nchi hii, katika dini na katika maendeleo ya Uislamu. Kuswali ni dini. Ukishasali wewe na Mwenyezi Mungu wako, basi umemaliza jambo la amri. Lakini mambo haya yanayoendelea ya elimu yanahitaji mjitoe.
Sasa niwahusieni katika hotuba yangu ya leo, yale tuliyokuwa tunayafanya ndani ya Ramadhani, baada ya kuwa Ramadhani imeisha, yale tuliyoyafanya yasiishe, yaendelee kufanyika. Ibada tulizokuwa tunazifanya tuziendeleze, kwa sababu ndio makusudio ya mwezi wa Ramadhani, kuja kutufundisha sisi maisha ya duniani. Tuishi kama tulivyokuwa tukiishi Ramadhani, tulikuwa tunafanya ibada vizuri, tuendelee kufanya kwa kupendana. Waishi vizuri duniani kwa kuhurumiana, waishi vizuri duniani kwa kushirikiana, waishi vizuri duniani sheria alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kwenye Ramadhani wamama walikuwa wanajitahidi, wanavaa mavazi mazuri, wanajistiri vizuri, wanaingia msikitini, wanasali, maneno yao yalikuwa ni mazuri. Sasa ule mwenendo wa kwenye Ramadhani tuendelee nao. Ramadhani ikiisha sio mwisho wa stara. Yale mavazi mliokuwa mnavaa mazuri katika Ramadhani, basi muendelee kuvaa mavazi hayo. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutupa amani katika nchi yetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuwasimamia viongozi wetu ili waendelee kutulea katika mambo ya dunia na mambo ya dini.
Simamia elimu, na elimu tunasimamia yote, shule zote za serikali na zisizokuwa za serikali. Sehemu nyingi tunaona shule za wenzetu wa dini ya Kikristo ndio shule ziko nyingi na watu wengi wanaenda kusoma kule, lakini sisi mwenendo wetu hauridhishi. Sasa ukimkuta kiongozi wa dini ameamua kwa dhati kusimama kidete bila kujali hayo mengine, akaamua kuanzisha shule na akashirikiana na viongozi wengine. Msikiti huu ni mdogo sana kufika hatua ya watu kuchangishana mpaka kuweza kuwa na shule. Sasa tunakwenda darasa la 5, tutafika mpaka darasa la 7, na ni imani yangu tukiendelea kumshika mkono tutafika mpaka kuwa na shule ya sekondari. Takbiri! Nataka niwaombe sana, mshikamano ambao mnauonyesha tuendelee nao. Swala la elimu sio swala dogo. Elimu haina mbadala wake kwenye maisha yetu. Elimu ndio inayotuongoza, hakuna jambo jingine linalotuongoza. Ukishakuwa na elimu, mambo mengine yote ya maisha yanakuwa mepesi. Na mimi Sheikh Kisuke, kwa hadhara hii naomba nikuunge mkono, nitakuchangia shilingi 500,000 ili uweze kuendelea na ujenzi unaoendelea.
Kujaliwa na mimi nitavifanya hadi Mungu atakaponipa uwezo. Nitashirikiana na nyinyi kuleta tripu 5 za mchanga. Kadi mtakavyotaka mchanga uwe laini au mchanga uwe wa kujengea. Hiyo nitafanya. Nitashirikiana na nyinyi kuhakikisha mbao zote za kufunga lenta nitatoa mie, zote za kufunga lenta. Lakini itoshe tena ile milango miwili ukifunga na kufungua, basi mtakuwa mnanikumbuka kama Mheshimiwa Kinyeto alileta. Kwa hiyo nitafanya ile milango miwili ya hiyo haya majengo, milango hii ikiwa inafunguliwa, basi kila siku mtakuwa mnanikumbuka kwamba
Miwili kwisha kwa mwezi wa Ramadhani sio kwisha kwa kuvunja nini maadili.
Lazima tuwe na maadili endelevu kwa mustakabali wa nchi yetu na kwa mustakabali wa sisi wenyewe.
Baada ya kumaliza hii Idi, watu tuendelee kusali ili tuendelee kupata toba kwa Mwenyezi Mungu, tuache yale yaliyokuwa mabaya na yani tuache yale yaliyokuwa mabaya na kuyazuia. Watu waendelee kusali kama kawaida, sio ngojee Ramadhani ndio tuje tusali.